Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, niko mtaani leo na kuna baadhi ya watu ambao nawatafuta. Akati napita pita jamaa akaniona akasema, brother, mimi kipo kitu naweza nikafanya. Nikamwambia sio mbaya, hem twende tutesti tuone kama unaweza ukafanya. Majaribio tumeshapiga nje ya kamera, lakini hapa tupo live na Kakwale TV ambapo mshikaji atakwenda akatuonyeshe vitu vyake ni nini anakifanya. Huyu jamaa anaimba mziki wa hip hop. Kabla sijaanza naye interview, hebu kwanza akakupe kionjo kidogo, ni nini anaweza akakifanya. Eh bwana mshikaji, mambo kwanza.
Hapo.
Uko fresh?
Nipo fresh.
Hebu mpe mtazamaji wa Kakwale TV kwamba wewe unayaweza.
Yeah.
Twende. Ah, nakushikia eh?
Yeah. Ah, haina noma. Yeah, mimi nachana.
Twende, twende, chana chana sasa.
Yeah, nachana mistari mbele ya mapiskali. Hii mistari inanifanya misilali. Sometimes najiuliza mapenzi ni kitu gani, mbona yanatesa wengi ndani kwa ndani. Sometimes ninakuwa kama jini, demu wangu akinichiti ainingii akilini. Alafu mimi sio kama nyinyi mnaokaa barazani kutwa mnauza chini. Ipo siku mtaitwa bibi, hawajukuu zenu nyewe mnafundisha nini? Au ndio hili mnafundisha kuza chini?
Ah, bas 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 bas, imeshatosha.
Yeah, kama hivyo.
Eh bwana, jamaa anafanya muziki wa hip hop kama ulivyosikia, jamaa amechanika ile mbaya. Alafu jamaa anachanika au kama jamaa mmoja hivi. Wewe unavyojiona unaimba kama nani?
Natamani kuimba kama Young Killer.
Young Killer.
Yeah.
Mbona kama inakuja kama Chidi Benz hivi?
Benzi la mimi natamani kuimba kama Young Killer.
Lakini mbona unaimba kama Chidi Benz?
Benzi itakuwa ni kufoji tu.
Eh bwana, mshikaji anafanya muziki wa hip hop. Nimemfananisha kidogo huko, lakini yeye ndoto zake ni kufanya muziki kama Young Killer. Mshikaji, kwanza nataka kujua una umri gani na wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Yeah, mimi nina miaka 18 na mimi ni mtoto wa 4 kwenye familia yetu.
Kati ya watoto wangapi?
Kati ya watoto 8.
Watoto 8. Wewe ni mtoto wa 4.
Yeah. Ndio.
Baba yako anafanya kazi gani?
Babangu mimi anafanya mfanya biashara tu.
Okay, tuachane na familia. Mimi nishajua wewe ni wangapi na una miaka mingapi. Huo umri wa miaka 18. Toka umeanza kufanya muziki wako, umeanza ukiwa na umri gani na ndoto zako wewe ni kufika wapi?
Mimi muziki wangu nimeanza kufanya mwaka 2020. Ila nilikuwa naimba imba tu kitaa. Ila imefikia wakati nimeona niingie studio mwaka 2021. Kama hivi nimebahatika kuachia ngoma moja. Sio mbaya.
Kwa umeshafanya wimbo moja.
Ndio.
Una lipi la kuambia watazamaji wa Kakwale TV?
Mimi ninachowaomba ni support, tusapotiane ili kufika mbali zaidi, maana kuna changamoto nyingi kwa sisi wasanii wadogo. Kufanya yani unaenda labda kumuomba mtu fulani, yani ufike kama yeye kwa wasanii wa hapa Sumbawanga. Jinsi ya kuwafikia. Maana tukutani nao, hatuwaoni, tunaona tu kwenye vyombo vya habari, tunaona kwenye ma TV. Kwa hiyo hapo jinsi ya kuwapata ili na sisi tuweze kufika kama wenyewe ndio changamoto yangu kubwa. Maana natamani na mimi niwe kama wao.
Leo ungekutana na Young Killer, wewe ungemwambia nini?
Mimi ningekutana na Young Killer kwanza ni mimi kama mimi. Cha kwanza ningemwomba anipe support. Maana naamini kipaji ninacho. Naamini kipaji ninacho, ningemwomba anipe support ili kusudi na mimi niwe kama yeye, maana napenda anavyoimba.
Okay?
Yeah.
Bwana, hao walikuwa ni maneno kutoka kwa mshikaji. Kwanza umesema unaitwa nani?
Young P Classic au Dunia ya Mapenzi.
Dunia ya Mapenzi. Yaani walikuwa machache kutoka kwake Dunia ya Mapenzi. Anapatikana mitaa fulani hivi ya town town, kama unafika maeneo ya mji wa Katandala hivi, kama unaitafuta tafuta Bangwe hivi, jamaa ndio anapatikana mitaa hiyo hapo. Ukishafika hapo jamaa, wewe ulizia Dunia ya Mapenzi. Ni kijana mdogo ambaye anafanya vitu vya tofauti, lakini pia anafahamika ile mbaya. Mimi sina la ziada. Naitwa Imasanga, nyuma ya kamera yuko jamaa yangu fulani wa kijanja sana, aendelea kufanya mambo yake. Hii kioo bana, mimi nimekubali sana. Bwana mshikaji, baadaye.
Haina noma sana sana.
Bwana, tuko pamoja Mimi ukishafanya ngoma nyingine wewe nitafute, mimi nitakuja. Na ukiwa studio wewe nipigie simu, nitakuja nikushoot.
Haina show, show, show. Poa poa.
Bwana, mimi sina la ziada. Mimi naitwa Masanga, nyuma ya kamera yuko director fulani hivi. Asante na bye bye.